Hujambo na karibu mtazamaji. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas ARAGHCHI amesema Jamhuri ya Kiislamu haina hofu ya kushiriki kwenye mazungumzo mapya kutafuta suluhu ya masuala yanayohusu taifa hilo, na vile vile haina woga wa kukabiliana na vita vipya iwapo vitalazimishwa na maadui wake. ARAGHCHI alitoa kauli hiyo siku ya Jumatano katika mahojiano mara baada ya kuambatana na Rais Masoud Pezeshkian kwenye ziara yake nchini China. Akasema kwamba hatuogopi mazungumzo kama ambavyo hatuogopi vita. Kauli hiyo imetolewa wakati Marekani ikidai kuwa na nia ya kuanzisha mazungumzo mapya na Iran. Hata hivyo, Tehran imesisitiza kuwa haijakata kabisa uwezekano wa kushiriki katika mchakato mpya wa kidiplomasia, lakini imeonya kwamba haiwezi kuiamini Washington kwa urahisi kutokana na historia yake ya usaliti. Maafisa wa Iran wamekumbusha kuhusu kujiondoa kwa Marekani kinyume cha sheria kutoka kwenye makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 JCPOA wakati wa utawala wa Donald Trump. Wamesema pia utawala wa sasa wa Trump umeendelea kutoa msaada mkubwa wa kisiasa, kijeshi na kijasusi kwa utawala wa Kizayuni wa Israel na hata kushiriki moja kwa moja kwenye mashambulizi dhidi ya mitambo ya nyuklia ya Iran. Akizungumzia hatua za Ulaya katika kutumia utaratibu wa snapback chini ya JCPOA, ARAGHCHI alisema kuwa kuna mikakati ya pamoja inayofanywa kati ya Iran, Urusi na China. Alisema wanadiplomasia wetu walioko New York wako kwenye mawasiliano ya karibu na wenzao wa Kirusi na Kichina kuhusu namna ya kukabiliana na snapback. ARAGHCHI alisisitiza kuwa Tehran inachukua kila hatua kuhakikisha dunia inafahamu kuwa hatua ya Ulaya haina uhalali na ni batili. Utaratibu wa snapback unalenga kurejesha vikwazo vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran, jambo ambalo Tehran inaliita kinyume cha sheria na kutozingatia wajibu wa mataifa hayo matatu ya Ulaya, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani ndani ya JCPOA. Mataifa hayo matatu yamekuwa yakirudisha vikwazo dhidi ya Iran baada ya Marekani kujiondoa kwenye makubaliano hayo, huku yakishirikiana na Marekani na Israel kwa kuunga mkono vita na kushinikiza shirika la kimataifa la nguvu za atomic IAEA kupitisha azimio la kupinga Iran lililotumika kama kisingizio cha mashambulizi. Kuhusu ziara ya Rais Pezeshkian nchini China, ARAGHCHI alisema kuwa ziara hii itaandikwa kama moja ya safari muhimu zaidi katika historia ya Iran. Aliongeza kuwa ushiriki wa rais katika gwaride kubwa la kijeshi nchini China ulikuwa na ujumbe wa mshikamano na Beijing na pia wa kupinga sera za kichokozi na za kivita zinazochochewa na baadhi ya nguvu kubwa duniani. Kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas ARAGHCHI kuzungumzia kuhusiana na nchi yake kwamba haiogopi kushiriki kwenye mazungumzo na Marekani, lakini vile vile haiogopi kuingia vitani endapo uchokozi wowote utaanzishwa, inaonekana ni kauli thabiti kwa nchi ya Irani kufuatia kikao kizito ambacho kilihusisha nchi za SCO, ambazo mkutano huo ulikuwa ni mkubwa na wa aina yake, huku ukiongozwa na rais wa China Xi Jinping. Tufuatilie kila siku, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.